YASEMAVYO magazeti, mtazamaji, uhali gani? Karibu tena katika sehemu hii muhimu ambapo tumekuwa tukikupa taarifa mbalimbali zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaera, karibu na moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu, China Afrika kushirikiana kimkakati, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. CCM yaagiza kuondoa vikwazo na Manga, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16. Afande kortini kesi ya binti wa Yombo. Biteko atoa somo nishati kukuza uchumi Afrika, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 7. Lakini kuna taarifa ambayo inahusu TRA. Anasema TRA Kariakoo waunda kamati itakutana kila wiki, 80% kodi yatoka da, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Kwenye upande wa michezo, Morocco waomba uvumilivu Stars, Ndumbaro awaita wa Brazil kuwekeza michezoni, Simba Queens Yanga Princess uso kwa uso, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu tunaambiwa kuwa dawa za VVU zajenga usugu. Ni maneno ya watafiti wa Muhimbili. Lakini kuna taarifa nyingine inayosema vijiji vinne na faini za mbuzi, ng'ombe asiyelipa hazikwi. Chadema sasa yahamia katika maombezi ya kuingoa CCM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Na habari picha inaonekana gari zikipita katikati ya maji ambayo yalizunguka baada ya mvua ilionyesha siku ya jana. Na kwenye upande wa michezo, Fadlu aleta mfumo mpya Simba, awataka wachezaji wake kuushika na kuutumia katika. Ni kama habari ambayo inaendelea hivyo, ukinunua nakala yako utaweza kujionea kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye taarifa hii. Lakini kuna habari nyingine inasema wachezaji Stars wa hapa kukiwasha Guinea. Ni mchezo ambao utachezwa dhidi ya Taifa Stars watakapokutana na Guinea. Gazeti la Uhuru ambapo lenyewe limekuja na taarifa inayosema Rais Dr. Samia asema China ni rafiki wa kweli Afrika. CCM yamwagiza Aweso kushughulika tatizo la maji na Manga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Serikali haina mpango kulifunga ziwa Victoria. Na habari picha ni ile ambayo imezunguka toka jana kwenye magazeti mbalimbali. Rais Samia akiwa katika mkutano ambao umehusisha viongozi wa Afrika pamoja na rais wa China. Katika upande wa michezo, Morocco afunguka Stars. Amefunguka nini? Basi ukinunua nakala yako utapata nafasi ya kujionea taarifa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili la Uhuru. Na habari picha ni ule mchezo wa juzi ambapo Stars ilitoka bila bila dhidi ya Ethiopia. Na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limekuja na taarifa inayosema Rais Samia aiambia Afrika kuwa China ni rafiki wa kweli. Ni wakati akihutubia mkutano wa FOCAC, akisema licha ya changamoto zilizoukabili uchumi wa dunia inaendelea kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa mikutano mbalimbali. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yataka wahandisi nchini kuendana na kasi ya mabadiliko. Anadaiwa afande sakata la binti wa Yombo atinga kortini. Wabunge mchagua mhadhiri UDSM kwa maana ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA. Kwenye upande wa michezo, Simba waiandalia dozi Al Ahli Tripoli kujipima nguvu na JKT Tanzania kesho. Morocco asema tukipe moyo kikosi cha Stars, na habari picha ni baadhi ya wachezaji wa Simba wakiwa katika mazoezi yao ya kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo inakuja katika siku zijazo. Gazeti la Mwananchi, habari kuu, kauli za makada zinavyoitesa CCM. Kila zinapotolewa viongozi wanajitokeza hadharani kujitenga nazo na kuzikemea, baadhi watenguliwa nyadhifa, wachambuzi wakisema hilo halitoshi, sheria ichukue mkondo wake. Tanzania mfano Afrika kunufaika na misaada ya China. Afande atinga kortini kesi ya subiri hakimu mwingine. Na tukihitimisha na gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limejikita kuandika habari za michezo na burudani. Simba yatisha Waarabu waita kocha mezani, nondo nne za Boka Yanga, Katumbi atia mkono makocha wa mchambua. Ten Hag ana mechi mbili tu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 18. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Gazeti la Mwanaspoti ndilo linahitimisha sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Jihara inafuata.